Pasta Milenge Mwenye Lwata ni mratibu wa shirika la Muungano wa Misaada ya Kikristo maarufu kama Seki Kinshasa na mtaalamu wa lugha za Africa. Anasema kusikitika kuona kwamba baadhi ya koo zimepoteza lugha zao za asili, akiwa na azma ya kuhamasisha watu kulinda lugha zao za asili.
Zamani huku kwetu aliita lugha ya indigene, nikusema ya wasenzi, waliita lugha ya kishenzi, na wakati waliita lugha ya kishenzi watu walizarau lugha zao, na hivyo wakati walizidharau walizisahau hata kuzisema. Kwetu sisi, ya kwanza ni kusudi kufanya ile promotion ya hizi lugha za zamani ambazo ziko zinapotea. Ya pili ni kuzikinga kusudi zipate kukingwa, na ya tatu ya kiini chetu cha jambo hili ni kwamba tu kuonyesha kwa watu wapate kuelewa na kukamata umuhimu kwamba ni lazima tukinge lugha, sababu kuna hatari nyingi za lugha kufa.
Mwenye Lwata anafafanua zaidi kuhusu lugha za asili maarufu kama lugha mama.
Lugha ya kuzaliwa ni ile ambayo tumezaliwa ndani yake. Kwa Kifaransa wanaita, wengine wanaita patois, wengine wanaita dialect. Zile ni hizi tunaita lugha za kuzaliwa.
Raia katika mitaa ya mji wa Kinshasa nao wameangazia manufaa na vizuizi vilivyopo katika kufundisha lugha za asili nchini DRC.
Lugha mama inanikamatisha nguvu sana na jamaa langu, kama hata nikapata hiyo nasema katika Kifaransa emotion, nikapata kisirani nikafurahi. Ni mara mingi ni lugha ya kwanza imetoka ukinywa wangu, ni kusema kama ni lugha yenye iko katika nini kichwa langu, katika roho yangu.
Lakini kama mtu iko nyumbani kwao, inafaa ajue lugha mama. Donc l'État inafaa iencourager wazazi nyumbani, iencourager kumasomo, watoto wao wanajifunza, wao wanasema sana lugha mama, ya lazima sana.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina makabila zaidi ya 450 na zaidi ya lugha mama 200, lakini ni lugha nne za taifa pekee ndiyo zinatumika kwa kiwango kidogo katika sekta ya elimu kwenye shule za msingi, ikiwemo Lingala, Chiluba, Kikongo na Kiswahili. Nikiripoti hapa jijini Kinshasa, mimi ni Byobe Malenga, VOA News.